Na siku moja ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1959, na ilikuwa Ijumaa saa 4, huyu mtafiti maarufu Dr. Mary Leakey alikuja kwenye korongo hili, na hili korongo linaitwa Frida Leakey Korongo. Na alipofika kwenye korongo hili mahali hapa ndo alipokuta na kuvumbua hili fuvu la zamadamu aitwaye Paranthropus boisei. Alilikuta kwenye udongo, aliona meno haya, na alipoyaona meno akadhani kwamba ni ya binadamu. Kwa hiyo akafukua na akapata vipande vipande. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni nakala. Fuvu lenyewe halisi limefungiwa Makumbusho ya Taifa, liko strong room na liko chini ya ulinzi mkubwa. Kwa hiyo pia mwaka huo huo 1959 alianza kuona meno, ndio akagundua kwamba kuna kitu na akafanya uchimbuzi, na alipochimbua ndo akakuta hivi vipande vipande akavichukua, na hapo ndo akaja kutangaza kwamba amepatikana mwanadamu wa kale, kwamba lina umri wa miaka 1,100,800. Wakati huo baada ya kuvumbuliwa hili, ikabadili kabisa historia ya chimbuko la binadamu. Awali wazungu walifikiri chimbuko la binadamu limetoka Ulaya au limetoka Asia, na mafuvu yalikuwa yamegunduliwa kule, pamoja na kwamba walikuwa hawajajua umri. Kwa hiyo lilipogunduliwa hili, focus kubwa ikawa sasa Afrika, na Afrika hasa Tanzania. Na hii inatokana na prediction ya Charles Darwin. Huyu ni father wa evolution, na alianza kusema kuwa chimbuko la binadamu linaweza likawa Afrika. Kwa hiyo Afrika ikachukua senta kubwa, na huyu uvumbuzi huu ni uvumbuzi wa karne na wa muhimu mpaka sasa Afrika. Huyu Zinjanthropus boisei alishapata nishani ya dhahabu kule kwenye maonyesho ya Japani Expo 70. Lakini mwaka huo huo wa 1959 pia waligundua masalia ya zamadamu mwingine, meno na vipande vya kichwa, na huyu anaitwa Homo habilis. Homo habilis ni mkubwa, hata ubongo wake ni mkubwa.
Sasa ile nilikuwa nasema wageni wakija hapa kama wakuti mtu watasoma. Hapana, lazima pahifadhiwe, palindwe, pawe na mtu maalum wa kusimulia tu. Sasa unao train tupate angalau wanne wanakuwa zamu. Leo wanakuwa wawili, mmoja saa 1 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 12, na jioni panalindwa, panabaki mtu. Kwa hiyo mamlaka ya Ngorongoro si ndio yenyewe inahusika. Mtendaji mkuu, na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi yupo hapa, mje mpashape tena. Shape yake sio kumchonge tena, ni kuweka uzio. Na hata anayekuja anaona kama hapa ni eneo maalum. Hapa kama tu sisi tumekuja tu, lakini waoneshe umaalum fulani. Weka nguzo na fence kule kule, huko kingo, jenga kibanda kikubwa kama hii sasa, lakini mjenge hapa cha kudumu cha wageni wanaokuja wanapumzika, na kibanda cha mlinzi, na kibanda hicho kizungushwe huku juu na vioo ili aweze kuona nje, asiathirike na upepo na baridi akiwa ndani. Ndio anakaa hapo, anapokea wageni, wanasign, anakuja anaanza kueleza kutoka pale mpaka pale, mifupa ile inatunzwa vizuri, lile eneo nalo likaekae vizuri, na wenzetu wamefanya hivyo. Na kama huku kuna teleza, tengenezeni daraja la kuja huku kwa miguu mpaka huku, hata kwa kuchonga vibao, najenga daraja la mbao kutoka huko juu linakuja mpaka huku. Na wenzetu huko tukokwenda tumekuta wamefanya hivyo, waligundua kama pale panateleza, wameweka daraja la ubao, ile njia ile ya mita 1, wametengeneza ubao, wametambaza mpaka huku. Kwa hiyo inavutia watu wengi. Mvua zinanyesha, yeye anatembea, hajaloa, hajaharibu kiatu, lakini ameshakuja mpaka hapa, ameona ile eneo, ameenda kusoma, anaangalia huko na huko, anapata upepo kidogo. Ile sura zile lazima zielezwe. Kulikuwa Na nini ule udongo, hizo lea, kuwa na huyo mtaalamu, lea hizi zinachongwa vizuri, hizi lea zionekane vizuri. Unajua hili eneo hili ni muhimu kweli kwetu sisi kama ambavyo wenzetu wamefanya. Mimi Mheshimiwa Waziri, wawatie msisitizo mamlaka hii ije hapa ipatengeneze vizuri, protect ule udongo usimomonyoke, kwa namna ambavyo mnajua wataalamu wapo wanajua kutengeneza. Lakini haya matabaka nayo yana maana sana kwa lugha niliyokusikia hapa. Kulikuwa na mkandamizo wa udongo na udongo ukapimwa, ndio sasa unamrejesha kwamba look, zile layer, huyu hiyo layer, hii layer, hii layer, hawa wanaweza kusimulia hayo mpaka kule juu, kule udongo wa sasa kule juu. Ni jambo muhimu sana.
Bahari, pwani, wanyama na ndege wa aina mbalimbali. Hali kadhalika, Tanzania inajulikana duniani kuwa ni nchi ya maajabu mengi kutokana na bayoanuai za aina nyingi, ikiwa ni pamoja na wanyama wahamao kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini pia kreta ya Ngorongoro ambayo ni kreta kubwa zaidi duniani. Pia mlima Kilimanjaro ambao una barafu ya kudumu na ni mrefu zaidi kuliko milima yote barani Afrika. Lakini pia Tanzania inajulikana duniani kwa kuwa na fukwe maridhawa za bahari ya Hindi na maziwa kede kede yaliyotandaa katika kila kona ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania inajulikana duniani kuwa ni chimbuko la binadamu. Masalia mengi ya binadamu wa kale au zamadamu kama Australopithecus afarensis, Zinjanthropus boisei, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens sapiens wa miaka milioni 3.6 hadi miaka 200,000 iliyopita yamegunduliwa na yanaendelea kugunduliwa kule Laetoli katika eneo hili hili la Ngorongoro, bonde la Olduvai katika eneo hili hili la Ngorongoro, bonde la ziwa Natron, kando ya ziwa Eyasi, lakini pia na Iringa.
Kila mwaka kwa jamii tunaipa NBC, Baraza la Wafugaji, tunawapa karibu bilioni 3 na zaidi kwa mwaka, lakini miradi ya maendeleo tunatoa bilioni 5 kila mwaka. Hizi ni hela nyingi. Ukiangalia halmashauri nyingine nchi hii, hizi hela hawazipati. Sasa nadhani tunayo changamoto. Je, hizi hela zinakwenda wapi?
Ya Dr. Mary Leakey akiwa amekaa na wazee wenyeji wa hapa, na kwa namna alivyoeleza mtu alikuwa anatufahamisha nini kilikuwa kinaendelea pale, alisema Mama Mary Leakey alitambua umuhimu wa ushirikishwaji, alitambua umuhimu wa mahusiano, na kila wakati alitumia kama silaha kubwa ya kuhakikisha kwamba eneo hili linahifadhiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimevutiwa na maelezo hayo kwa sababu miaka 60 tunapo leo hii tunapoadhimisha kugundulika kwa fuvu la Zinjanthropus boisei ni kielelezo kikubwa cha namna ushirikiano kati ya wahifadhi na wenyeji inavyoweza kuhifadhi mazingira na kwa vyovyote vile Ngorongoro yote tumeweza kufika hapa kwa sababu kumekuwa na mashirikiano, kumekuwa na ushirikiano mzuri na kumekuwa na ushirikishwaji.